Rada gani? Rada gani?
Shoe game kwanza.
Eh?
Wapi shoe game omera? Wache wache.
Eh, drip, drip. Ai, by the way, inafaa tuongele hii drip bana. Hii drip ni collection yangu itakuwa inatoka October, so inafaa uanze kuweka order mazee, itakuwa limited edition. Hii ni mazee made in Kenya, boy wangu fulani ako Jericho, shout out sana mazee. So kutoa vitu hii, yani kila kitu hapa iko made in Kenya mazee, si ya kukaa bana, hizi si za duka, si za Luthuli bana. Hii ni mali safi bana, mali safi. Tutakuwa tunachukua order only 800 pieces per year. So October kutakuwa na 800 pieces tena tunageuza drip. Hatuwezi kuwa tunafanana bana.
Na itakuwa size, all sizes.
All sizes mpaka yako mazee, pe yako, pe yako, pe order bana, tukung'arishe bana, kuja hapa hivi drip mbaya.
Si ndio?
Wazi hizo.
Wagwan, wagwan. Karibu sana when you've had quite a busy time yani.
Asante.
First of all nimeona hapo.
Hii inaitwa mazee, unajua kaa wewe ni msee unyanya, hii inaitwa pineapple. So unajua kaa zako zimeshika alafu uko juu ya pineapple. Sasa ndo zinararuka sana.
Okay. Wacha tuanze maze, wacha tuseme Octo while you are away.
Aha.
Wacha tuanze number one while you are away.
Aha.
CMO walikuwa wanapatia watu ma 2330, ma 2530.
Aha.
Super S alipata 580.
Ah.
Yeah.
Hizi ni proven records.
Proven records. Well, we don't know according to ile ya na walituma na ya kutoa.
Ah.
So for you, yani, what do you think ina happen kwa hiyo area ya ma CMOs, mambo ya copyright na to give wasanii yani their dues?
So hapo kuna story mob, unajua kuna I think kulikuwa na communication problem kutoka kwa wase wa MCSK na hizo ma CMOs. Unachiki hapa sasa tunaongea ma CMOs, watu hawajui CMO ni nini.
Yeah.
Unaona kuna wasanii bado pia ma upcoming, hata wengine wametoka hapo, ukiuliza CMO ni nini hawajui. Hawajui ofisi ya MCSK iko wapi. So kuna mazee, kuna vitu nyingi jo, yani inafaa kaa hii ni pesa yako, inafaa ujue mali hii pesa inaendaga, ni ofisi gani, nani ndio chair, nani ndio CEO. Kulikuwa na ma reaction unaona za wasanii, which I think hiyo ilikuwa first step na ilikuwa poa, but after tumereact ma Twitter na IG, then what next? Kwa sababu wamekuwa kireact tangu Poxi Presha hiyo kwanza. Sahi si tukiwa primo wazee walikuwa wanalia MCSK MCSK. Sahii tuko na Twitter, tunaendaga tuna rant ina trend siku mbili.
Ina trend.
Tumerudi tu, hakuna mzee alirudisha hiyo do. Nani alirudisha hiyo 2530? Hakuna mzee alirudisha hiyo do, unaona? So Kenya mi ili happen, mi nafaa nicheki kwanza na financial manager nione kaa yangu pia iliingia hivyo ama walicheza kama hao. Sijacheki bado, but venye story ilitoka juu pia mi na wasanii wangu tu wenye yani na wapush, nilicall CEO Madam Milka, huyo ndo CEO sahi mpya wa MCSK, kwambia mazee kuna doa hapa hivi na watu wananipigia, watu wanauliza nimecomment na siwezi nimecomment until ni understand nini na happen, unaona? So kuna do ingine inaitwa general distribution, which inamaanisha kawe ni member, imaanishi kama ngoma yako chezwa redio kwa mat, ubora uliregister unapata hii do. Ni kama DM ya workshop, ati uli attend, uliregister pale, chukua fare. So in short, asal wapigwa fares. Hii ilikuwa fair, unaona? Hii ni general. So kama una duo hangla, kama una duka titu, bora uliregister unapata Ferrari. But sasa blunder ni kwa tuseme sahii wase wako registered, is said ni around 13K to 15,000 people, na ase kuna wasenye si wasanii. Juu sahii mi naweza enda pale, bora niko na do na mabeshte zangu wa 10 na tuko na ngoma 10 zangu, na register kila moja kwa do yake, kwa jina yake. So inamaanisha kuna wase walipata hiyo 25 30 na si wasa.
Sio wasanii.
So kuna hizo mablunder zina happen huko ndani yenye MCSK inafaa isafishe. Juu hatuwezi kuwa ati kwa Prisk, which ni performance, kuna wase 4K registered, so hao ni active performing artists, na kwa MCSK tuko na wase 15K.
Kwani hizi mabot zingine ni akina nani? Haya. Hiyo 2530 sisi kama wase wa urban tunaweza ona ilikuwa ni kama dharau, unaona, but kuna msee ako ocha mazee hiyo ufanya ohangla. Unaona hiyo 20, hiyo 2530 kiingia huko, yani kuna venye memjenga kiplani. So tunaweza idharau hapa saa hii juu pia si tulitoka huko, na yeye alipata hiyo na alibambika sana. But kitu wajui ni kuwa kuna anaweza pata more. So badala at least tuko na systems. Hizi systems haziko hata Uganda, Tanzania ziko, ati huwezi enda sahi Tanzania ku collect do ya ati mimi nilichezwa East Africa na Diamond kuja hapa hivi ku collect do. Unaona? So kuna system lazima zingarishwe, na kuna sahi kuna new leadership, tuna hope kuna vitu zita change. Kulikuwa na hiyo step ya kucomplain online ilikuwa needed juu hapo ndo inaanzaga, haya tusha complain, then what is the next stage?
Yeah.
So tuko hapa next stage. Next stage ni wasanii washikane, waingie kwa hizi maboardroom, wache ku si tumefika place ya kutupana mamawe, mamdomo nini juu at the end of the day tunataka do yetu. So kitu niliambiwa kuna do ingine inatoka Oktoba. Na hii sasa ndio do ya ma airplays. So inamaanisha ka upatagi airplay hapa sasa kuna wase hata watapata kitu, acha hii 2530. Hii ilikuwa general ya kila msee. Hii ilikuwa Ferrari ya members.
Yeah, man.
Nyinyi kama ma members tumeona mmetembea mguu sana. Chukueni fair.
Fair.
So 2530 ni fair. Hiyo fair you save ndio hiyo ikifika hiyo Oktoba wasipocheza kama hao unaenda ofisi na hiyo fair. Alafu unaleta malalamishi na hiyo fair.
Yeah.
But hiyo information MCSK na hizi maprisk na camp zina need kupatia wasanii hiyo information. Kuna wasanii hawana smartphones, kuna wasanii wako moshadha, wasanii ni wengi na hawapati hiyo information. So hii kitu ikihappen tu kwa maboardroom zao, I help. Juu hata Prisk ilipatia wasee 4K. But sikuona msee alicomplain. So nilikuwa nashindwa kwani 4K ni mob sana kuliko 2K. Hakuna mzee alicomplain na hii 4K, na hiyo bado nilikuwa naona hapo bado tumechezwa juu si upiga mashow mazee mpaka huko juu Prisk ni ya kupick place tumepiga mashow au pick mado mpaka Yolo tukipiga mashow hatuonagi hizo do. So unataka kuniambia nipiga show New York alafu mkuja hapa mpige 4K? Unatupima. So unajua mi this time sijachachisha bado naona tu rada venye naenda, alafu Oktoba hapo jo wakicheza venye tu wanacheza hivi ndo nitaweza nyambisha. Unaona? Itakuwa chafu, rada itakuwa chafu. Yeah? But till then yani tuna hope. Mimi na believe in leadership ikujaga mpya, na ndio kuna system aziwao, kuna vitu zinafaa ziwekwe digital yenye tunaweza monetize, venye mso monetize YouTube, unaweza monetize umeget airplays ngapi, unaweza enda place kwa website ucheki yenye juu hatujui nani ana run hizo ma backends.
Yeah.
So sasa hii unaweza kuja niambie nilipata plays 10, but huko nyuma inasema niko na plays 1000. Haya, maredio na matenje na ma TV nini pia nyinyi nafaa mlipe. Nyinyi mmelipa
Tunadhani.
mkidhani. So msoska na ochi staff lipeni hii maganji. Hii pesa tuna need, nyinyi ndio nafaa mlipe.
Yeah, man.
Unaona? Tuanzie hapo. Hizi zingine pia tumewambia waache kuharass mafans wakipick do. Boy wangu kana anacheza ngoma kwa cyber analipaga 5000 and something sijui ni per month. Asipigwe. Usimuharass ati unachukua lapi yake. Unachukua lapi yake na hiyo ndio busy yake. Nikao kuja studio yangu alafu uvunje uchukue kila kitu. Makara wenye wana MCSK na hizi manini wanatumia wacheze chini. Ama tuende waende na sisi. Waseme hii wiki tuna collect do ya Nairobi, tunataka wasanii watatu wa volunteer, tuende tugote mpaka hasa wanacheza ngoma zetu, wapige mapicha. Hata ukitoa pesa yako unafurahi.
Yeah.
Unaona? But unanikujia na mbanga na nipiga mavibare na mimi na try kudu ni kusupport industry.
Kenyan music.
So the way pia wana collect do pia ni too harsh.
Yeah.
Na hizi ni vitu, hizi vitu tuliambia CEO leo, tulikuwa na CEO leo, unaona? Na mimi napenda ile tuna move forward. Ndio tuko hapa, mmefanya hii mistake, mme agree kumekuwa na hii mistake. Sa as we move forward, what else? Because we tunaweza basha wase na wakienda alafu
Yeah. Noma.
Alafu kuna pia ma politics. Hii ni nini gava kivyake hiyo MCSK. Kuna wengine wanatoa sijui mpake wanapakana huko. Unaona wapaka MCSK, MCSK pia na wapaka. So kuna vitu mob zinaendelea, but tukiweka politics aside waseme tunataka kujua mali msanii, kitu watu pia wajui na msanii. Ukitoa ngoma, anytime ukitoa ngoma lazima uende MCSK upatiane. So inamaanisha ukitoa ngoma saa hii ukaregister, hiyo ndio iko kwa log zao. Ukitoa ngoma kesho hujaregister na imehit inachezwa kila mahali, hizo nini zinaenda tu.
So na hiyo system haiwezi kuwa itengenezwe so that inaweza chukua tu yani bila wewe kupeleka.
Sasa hiyo ndio kitu tunaambia MCSK.
Ah, all right.
Inafaa kuwa na hiyo system digital yenye pia mastenje na hizi makampuni zote zinaweza patiana, useme hizi ndio, badala ya kujaga kila time ati wanakuja Citizen waprintiwe logs za wasanii wamechezwa, wanaenda tu kwa hiyo nini, wanacheka database, wanacheka hivi ndio kumechezwa. Inafaa wa invest kwa vitu kaa hizo. Unaona? Alafu sasa pia tunasikia bado gava iko na hand. Na niliambia wasee, sikumbuki, nikumbuka niko hapa last time nikamwambia wasee, mmeanza kucheza na gava tena. Pesa yetu. So unajua kuna pia kuna ma chairman, kuna ma CEO, alafu kuna So sio anasema hii doi iko hata ipatiwane sasa, but gava ilisema hii doi isikue kwa bank, idistributiwe kwanza general kwa wasanii.
Gava.
So na ukianza kuwa na hiyo info, hata ukienda kurant mahali, una rant ka uko na information, au rant tu juu tumetumiwa dose juu nini, una rant ka unajua kenye una rant. Tusipige tu nduru, hata mtaani si uendaga kwa street, lakini ukiona tumeenda street, unaona sasa watu wanaenda street Kibich. Hatuko sahi street. But ka kuna issue inafaa tuende street, tunaenda street 1-2 days, the third day tunakaa chini.
Mna? Yeah.
Tumeenda street 1-2 days, nini street imetuletea 1 2. Aya, sasa tuende na nini gani, formula gani next ndio tupate hii stuff. Sasa tuingie hii formula. Hatuwezi deal na formula moja bana.
Hiyo design. Hapo sawa.
Yeah.
Wapi makofi, wapi makofi? Speaking bad about music industry, maze Octo while you were away. Yani kuna wasee wame come up, wasanii, eh? Watu wamelamba nyonyo. Haya. Hiyo pia ilifanyika while you were away. But there's been, of course, what we're calling the new wave, Gengetone, yani may come through. What is your view about them? Kina Zero, kina Sailors, kina Ethic, kina vijana. Ama say.
Inafaa so wote nafaa jue huo mse wa vijana ndio baba yao sasa. Unajua Kenya wasa juu hiyo ngoma ilitoka 2017.
Yeah.
Unaona? Yeye ndo sasa alianza hiyo vako. Hiyo 2017 unajua wasa wanadhani hiyo ngoma ilitoka this year. Ni saa venye wasa walikuwa wamemkanyagia. So ni poa sana saa hii imefika place inafaa ifike, na hope yani mjanja wase wamtumii tu kutengeneza ma memes na kujibamba. Na wapo wanatengeneza maganji joju hii industry wase ni wakuja wapige naye selfie wajibambe, waambie haya piga piga ile kitu yako, piga ile kitu yako, unaona? So nimekuwa nikiona hizo vitu mob hapo wasanii waki, wanamchocha. Juu hii game inakuwaga na kuchochana sana na si poa, na huo poa wako naye wanacheza venye banki inacheza. Juu tutachochana tu hapa hivyo alafu tutalanja. Unaona, uko Instagram kila mtu selfie ati, vijana, naona kila msanii ndio kwani badala wapatie huyo boy job bana. Ama mpige makolabo basi. Wale wa kolabo, unajua wale wa kolabo ni kibao. But the new wave is interesting. Inanibamba, unaona, inanibamba watoi wana speak maze for the first time wasa wana speak mind yao, unajua.
Yeah.
Tu wasee wa speak tu ati waza tudu ngoma yenye itachezewa radio. Tunadu ngoma tu yenye inatubamba. Na anytime unafanya kitu inakubamba wewe mwenyewe, you'll always win.
Yeah.
Ukitry kubamba wasee, unatry kubamba best yako. Hata mresha akitry kubamba sana unaomba yeye unajaribu sana. Zoea tu, cheza tu hivi na wachezaji. Unaona, usinibambe sana, nilishabambika kabla nikuchinjie. Unaona, so the more wanadu kitu na wabamba, the better, the more I think it will grow. But na kitu na bamba sasa hakuna msa wa control our target, sijui ma commercial media nini, msa anasema tu Kenya kwa mind yake. But I hope Kenya wanasema, cause kitu wanajua wata grow, watakuwa watoi for the next 10 years.
A long time. Yeah.
Narrative itakuwa ina change. Unaona sahii tunaweza rombo sana, then after 5 years wengine watakuwa na watoto, hasa ita change, nini topic za kurap about ina change. Unaona, so na hope tu kutakuwa na hiyo growth kwao, isikuwe tu venye tulikuwa na Kapuka na Ogopa ikaisha, kukakuwa na era ya genge ikaisha, kukakuwa na era ya Ukoo Flani ikaisha. Unaona, hiyo growth ndio itafanya ukae hapa for so long na kujua venye rada inaenda. So unasoma tu street na una grow, but usipoteze identity.
Yeah.
Juu kuna watu wengine washaanza kusafishwa, waanza kupoteza sasa ile rawness yenye wase waliwapendea. So lazima ujue tu sasa kila msee anataka kuwa manager, kila msee anataka kuingiza sijui nini, lazima wakuwe wajanja. Kama ni maboy wa mtaani, niko sure ni wajanja, wanajua msee anawapima na msee anaweza tengeneza do na yeye.
Hiyo design unajua pia tukicheki manze kwa Instagram pale umekuwa up and about ukifanya a lot of things, na wewe ni msee definitely unakuanga na like there's always stuff going on, yani ma projects inafanyika hapa na pale. Of course brand new project inaitwa Kanye. Mbona uliita hivyo kwanza by the way?
Kanye. So unajua wase wanadhani, wase venye walisikia Kanye, walikuwa wanadhani ni Kanye West.
Wakadhani Kanye West.
Ah, hii ni ile Kanye ya Kijaka where.
Ni Kanye.
Yeah, so ndio iko hiyo we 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 na si Kanye. But mi upenda niki come up na song, kila mtu ako na version yake. So inanibambago ako na version yake, ako na version. Ah, hivyo ndo maifika. Ni hivyo. Wewe pia hivyo ndo mairada, ni hivyo. So venye wewe utakuwa umecapture hiyo song na venye nakupeleka, ni hivyo inafaa ufeel. So msee asikuja sema ati ah, wewe you understand hii song, hii song inamaanisha hii. Ah, wewe ndo understand. So mi upenda wasee wa argue kwa song na wajibambe, warombose. Yeah.
Wakijiuliza ni Rombose Kanye. Haya, so and the projects that you've been doing, the last time you're here ulikuwa unasaidia wasee kutoka huko Kakuma. Yeye saizi nilikuwa na pia ulikuwa huko na wasee wa NBA.
Ah, yeah.
Yeah.
Tumekuwa tukidu, tutatry tukipush sahii sport ya NBA cause unajua si tukigrow up kwanza tulikuwa tumeambiwa back ya mapunk. Unaona ni yeah.
Na bano.
Back ilikuwa ya mapunk na yani wase wa uptown, na the more tumekuwa na tuseme advantage ama luck ya kutravel, una realize back ni kafuta tu. Kama unatoka Kibich unacheza back, inafaa pia get the same support, na tume realize si tumekuwa tukivunjana na nini moja kila mse wa mtaani. Hata mimi nilianza na futa, unapata kila mse wa mtaani kaa kwanza na futa ni muziki, so hakuna hizi sport zingine zenye unaweza do. Naanza na futa ikakataa, after sijui under 17 nikacheza table tennis pia, Wakorea wakanichorea, unaona, nikamwambia kwendeni, nikaingia usanii ikajipa. But unapata kama futa ingejipa fast singekuwa hapa. Pia hizo mafuta system haziwork. Kuna maboy wangu pia wanacheza futa huko Mathare, mazao ni DM bana, wananiambia mazao tupatiwi hata fare bana, tumetoka tizi. So hata hizi ma football federation pia hao ni kama MCSK ni hivi wananyanya sana. Unaona, kuna maboy wanacheza futa mbaya na hawawezi make dough from football. So vitu ka NBA zinakam na structure zenye ziko international. So kama unacheza hapa hivi na ukue we ni pro, una get scholarship ya one, unaweza enda system huko na ujoin academy na ujoin NBA. Na tunataka kuwavuta, yani tuwakatie mpaka wafike hapa hivi.
Kenya.
So hiyo ndo mradi tulikuwa tunaduko Senegal. But saa hii mradi tumekuwa tukidu huku ni inaitwa Music for Social Change. So tumedu Nairobi, juzi tulikuwa Mombasa, na saa hii the next stop ni Odhumo, alafu tutadu Nakuru. Ni only 4 locations for this year, alafu tuone venye tunaweza jenga. So ka tunaenda kila tao, tuna pick 25 artists, is courtesy of the US Embassy, na tunakuonyesha venye wewe unaweza affect community yako.
Yeah.
Si lazima ukuwe star, na hii si ya wasanii pekee. Unaweza kuwa photographer, unaweza kuwa actor, unaweza kuwa filmmaker, but pia ni kuwachanua venye hizi ma systems zina work, venye unaweza enda udaido yako MCSK. So ni workshop ya 2 days, but tunakutake through how you can be who you are but still inspire many people without being a superstar. Unaona, na aje pia unaweza tengeneza dona mziki yako without kukua superstar. Jua so dhani tu ukikuwa famous sasa do inakaa. Unakuwaga famous Do ikam na kila msana anadhani uko do, alafu sasa unaanza kuact ni kama uko do na una do. So unaanza kuwa depressed, unaanza kuwa frustrated. Ati buda jo, mazee, sijakuona siku nyingi, ati shughuli shughuli. Lakini uko tu ngwai tu mtaani, jo, mazee bana siwezi toka nje hivi. Wasome niona kwa TV. So hii tusianze kuishi life yenye si yetu. Time hauna, mimi nikienda mtaani hivi, nikienda wapi, siku ukiona siku hizi mazee kwa unatembea. Leo kwanza for the venye nilikam nikachukua boda leo, nilikuwa natembea tembea tu na boda nipigwe baridi yani. Juu mazee wasodhani hii event saa zingine inakuwa poa, but inakulimit sasa una hatata real life. Kuna enjoyment ndogo ndogo vitu mi hata yani juu nikienda mahali wasio nakutafash. But leo yani nichukua tu boy wangu wa boda nikamwambia tupige maraundi. Unaona sasa hii kwanza zako zimeshikwa kupiga upepo mazee, yani Nairobi inakaa fiti, unaona?
Iko in HD 4K.
Bana sasa but kasa wewe ni msanii na unaogopa kuchukua nduthi ati wasoto na mazee nikaa nimechapa bana, sijui sina nini. Chukua nduthi, piga maraundi, gotea wasee. Jua nduthi unaweza kugotea msee mmoja kwa umeenda na bado umeenjoy weather.
Hey. Hapo hiyo design. So album next ina come through. Na umemaliza shule?
Album shule nimemada. Sahi wanapigwa tu back to back.
Umemada sasa.
Sahi hakuna story na shule. Sahi sasa ni venye naweza tumia hizo vitu nilisoma kwa shule kupeleka ase rada, unaona? Juu alafu kuingia kwa hizi makampuni na kucheza kama sisi.
Hapo sawa basi.
Yeah.
Yeah. So tunataka udrop hiyo Kanye, lakini pia lazima waseme wazee wasikie no, eh?
Stay.
No money. Stay. Hata TBT. Sasa unajua yeye ataamua, lakini iko wapi?
Ziko nyingi, ziko nyingi.
Okay, tunasema first of all ni asante wazee kwa kucheki show.
Haya Willy Paul. Sasa wanauliza Willy Paul.
Lakini tuta oh!
Willy Paul. Hata kwanza. Sasa wanauliza.
By the ni birthday boy hapo wapi Samtinda alikuwa amesema yani ana look up to wewe sana na ni birthday yake, so alikuwa anataka picha. Wacha tu ye sijui Samtinda ameenda wapi.
Birthday yako.
Ah, lakini kuna ndio hiyo basi. Hapo hivyo kwa boy. Ye. Ayaya. Wazee nasikia heartbeat yako hapa. One more, one more. Ongeza, ongeza, ongeza.
Ongeza, ongeza.
Picha ya nduthi. Hapo sawa. Hapo sawa. So asanteni sana. Asanteni sana kwa kuona 10 over 10. Tumeshukuru sana. Mungu awabariki sana. Yesu Kristo anawapenda wote.
So asa wanauliza hii historia ya Willy Paul.
Ulipozee.
Willy Paul ndio anatachishia, anapimisha wase wazimu huko ajili. Unaona? But kitu mimi nataka kumwambia ka msanii mwenzake. Hiyo ni dungia baadaye, si uongea, but kitu nafaa jue yani kuna saa hii as much anadu hizi utoto zinadu.
Oh.
Kuna wase wana look up to yeye wenye walikuwa wakimuona wanaona mazee mimi nataka kuwa kama huyo msee. Unaona? So asijaribu kuignore ase hata kama ni wase wawili. Juu sasa msee kama huyo kama alikuwa na look up to you hiyo design na ama alikuwa anaamini hizi vitu nasema about church, na sasa tumerealize kumbe hizi vitu zote alikuwa anasema about church ilikuwa tu za maganji. Labda hata hajui church ni nini. Unaona? So kuna wase amelostisha hiyo design, si ati amewapoteza juu ati sitaki kuwa na nyinyi ati mimi. Alafu anadhani secular ni rahisi. Wacha kwanza nimwambie, anadhani secular ni rahisi. Buda huko kunaga sadaka. Na huko hakunaga huruma. Yeye hajaona venye rada imekuaga, ukishachapa secular unaokokaga kiujanja. Mimi sasa nimeokoka bana, hizo sadaka bana. Unaona? Hiyo ndio imekuaga, sijaisikia msee ame backslide. Ati sasa amerudi, buda sasa mimi hata sadaka zimenitosha, tuingie club tuchafue. Niko na pesa nyingi za sadaka nini. Unaona? So haitakuwa rahisi, but kitu mimi namwambia yeye ni msee ndio najua anapenda kudu hizi mastunt zake, but kuna wasee Kuna msee uko ocha mazee, anakuwaga akisikia Willy Paul ni kama amesikia Jay-Z wake, unaona? Na akianza kulostisha huo msee na hizi vitu, hizi mastanta na pull just ndo get likes fulani ama ndio trend, cause nimerealize wase wako so into trending than hata kudu tu muziki tu poa. Ngoma ngapi hazitrendigi hapa Kenya na zinakuwaga global hit? Unaona? So nashindwa mbona imefika place saa hii kila msanii, hata si Willy Paul pekee, kuna wengine kadhaa, yani ati mazee akitoa ngoma, ngoma ni fiti but juu ija trend anaanza kupanic ati hey, mazee siko hata top 10 bana. Buda, trend wase ulipia. Sasa hata unaweza post paka na ulipie nikaa $100 ina trend number 1. It's not about ati sasa ati hii ndio Kenya wase wana watch sana. Wase sponsor hizi stuff. Nikaa ukienda Twitter kuna vitu zina trend alafu kuna sponsored ndio ina trend number 1.
Yeah.
It's the same way. So do tu muziki unapenda, i trend is trend. Kwani buda YouTube ndio ilikwambia uanze kurap? Ama uanze kuimba tu wewe sasa anzaga kuimba, ukiangusha tunakutrendisha. Cheza kama wewe bana.
Yeah, man.
Yeah.
Hiyo design. Mko sawa sasa?
Tudu gani?
All right, Lego, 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 Lego.
Elema.
No money. No money, Manchester ndo team kubwa.
Jim ako? Jim.
Next year, visionary shit.
Jim. Jim ako?
Pesa de wa, pesa de wa. King and you know it.